Wamwendea Yesu kwa kusafiwa,
Kuoshwa kwa damu ya kondoo,
onje neema yake yatumwagiwa.
yatumwagiwa. Umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno.
Imba kuoshwa, kuoshwa kwa damu, mno.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno.
Imba kuoshwa, kuoshwa kwa damu zayo ya kondoo, nyeupe.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo,
Wamwandama daima mkombozi,
na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi.
yako kwa msulubi wa makazi.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno.
Imba kuoshwa, kuoshwa kwa damu, oziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa imba kuoshwa, kuoshwa kwa damu,
Umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno.
oziwe nyeupe, umeoshwa kwa.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapokuja bwana harusi, kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi.
Uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo.
Oh, atakapokuja bwana harusi, kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi.
Uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo.
Kuoshwa, kuoshwa kwa damu zayo ya kondoo, uziwe safi.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno. Umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno.
Imba kuoshwa, kuoshwa kwa damu, uziwe safi nguo nyeupe.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Yatupwe yaliyo na takataka, kwa damu ya kondoo, huo ni kijito cha tiririka.
Na uoshwe kwa damu ya kondoo, huo ni kijito cha tiririka. Na uoshwe kwa damu ya kondoo.
Oh, yatupwe yaliyo na takataka,
Na uoshwe kwa damu ya kondoo, huo ni kijito cha tiririka.
kwa damu ya kondoo, huo ni kijito cha tiririka.
Na uoshwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno.
Imba kuoshwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno.
Imba kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, ziwe safi nguo nyeupe.
Umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Sioshwi dhambi zangu ila damu yake,
Ila damu yake Yesu,
apendezewi Mungu ila damu yake.
ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu,
Oh, oh, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake. La kunisafi sina ila damu yake,
ila damu yake Yesu,
wala udhuru tena ila damu yake.
ila damu yake Yesu, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
Oimba kuna hakuna dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake. Usipati patanishwa Ila damu yake Nayo hukumu yanitisha, ila damu yake iba hakuna,
Yesu. Hakuna kabisa
na dawa ya
makosa ya kututakasa
ila damu yake Usipati tumaini ila damu yake Wema wala amani ila damu yake Imba hakuna,
Yesu. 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 Hakuna kabisa
hakuna dawa ya
makosa ya kututakasa
ila damu yake
Yesu.
Yashinda ulimwengu, hiyo damu yake
Yesu.
Na kutufikisha juu, hiyo damu yake Imba hakuna,
Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Sote twaimba utukufu,
Kuna damu yake Yesu.
Nayo milele twaisifu, hiyo damu yake Imba hakuna,
Yesu. Hakuna kabisa
dawa
ya makosa
ya kututakasa
ila damu yake Yesu.
Piga mikono kwa Yesu. Piga, piga, piga. Bwana wa mabwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia.
Bwana wa mabwana Umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia.
Haleluya. Oh, Bwana wa mabwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia.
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 Kimbilio letu umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia.
Bwana wa mabwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia.
Haleluya. Oh, Wewe msaada wetu umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia.
Bwana wa mabwana umeinuliwa,
Mataifa yote
yanakuinamia.
Wewe mataifa yote, Oh, mataifa yote, Oh, mataifa yote, Oh, mataifa yote, Oh, taifa la Kenya Oh, mataifa yote, Oh, taifa la Uganda Oh, mataifa yote, Wewe nchi ya Burundi, Bwana, mataifa yote, Oh, hata Amerika, wewe mataifa yote,
Yanakuinamia. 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 Tunakuinamia. Yanakuinamia. Yanakuinamia.
Oh, Bwana wa mabwana umeinuliwa, mataifa yote tunakuinamia.
Bwana wa mabwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuinamia.
Oh, mataifa yote, Wewe daktari wetu tunakuinamia, mataifa yote yanakuinamia.
Bwana wa mabwana umeinuliwa,
Haleluya. Oh, mataifa yote Piga mikono kwa Yesu.
yanakuinamia.
Piga mikono kwa Yesu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Haleluya. Wewe Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Haleluya. Oh, Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Oh, Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Bwana wa mabwana tunakuabudu.
Oh, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu wewe, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu wewe, tunakuabudu.
Tunakuabudu. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Tunakuabudu.
Oh, hallelujah. Rima mama mama zendelelelelelelelele maya la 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 la. Tunalihimidi jina lako na kuliabudu Bwana. Wewe ndiye wastahili utukufu na heshima zote Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Jina lako lihimidiwe Bwana, jina lako litukuzwe Bwana. Yawe, Yawe, hakuna Mungu kama wewe. Utukufu na heshima ni zako Bwana. Bila uwepo wako tunalihimidi jina lako. Wewe umetukuka, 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 umetukuka Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Mataifa yote tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote
yanakufahamu
Oh yes. Shalababa ya la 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 la.
kuwa wewe ni Mungu
Shekelele boy ya lo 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 lo. Oh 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 oh, mataifa ya mazelele boy ya lo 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 lo.
Mataifa yanakufahamu
Oh, kuwa wewe ni Mungu usiye.
usiyeshindwa.
Oh, mataifa yote tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote tunakufahamu kuwa wewe ni Oh yes. Wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Oh yes.
Usiyeshindwa.
Wewe usiye Shalababa ya lo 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 lo. Hallelujah, asante Yesu. Oh, wewe ni Mungu usiye, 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 usiye. Shekelele boya lo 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 lo. Usiye, usiyeshindwa wewe ni Mungu. Oh yes. Hivyo ndivyo tunasema wewe usiyeshindwa ya mama mazelelelelelelelele. Wewe ni usiye, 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 usiye. Hivyo ndivyo tunasema Bwana ya kwamba wewe ni Mungu. Shalabarabara ya lo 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 lo. Wewe hakuna mwingine kama wewe.
Kama miungu, wewe ni wa kipekee. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wengine wote ni miungu, bali wewe ni Mungu wa kipekee. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu usiye. Nasema wewe ni Mungu. Thank you, Jesus. We give you praise.
Chukua nafasi hii kuweza kushukuru wale wote ambao wamehusika katika kutoa zaka kwa sadaka, na hata wengine ambao sio wa kanisa letu na wamehusika katika kusimama nasi katika matoleo. Tunasema Bwana wabariki na azidi kuwatenda mema. Na tunakumbusha tu neno la Bwana ya kwamba amebarikiwa yule ambaye anatoa, na ninaamini ya kwamba Bwana atazidi kuangazia neema na wema wake katika mambo yote ambayo unafanya. Kwa hivyo ningetaka kuomba nawe ambao umehusika katika kutoa, ili Bwana akazidi kubariki na kutendea mema. Ungana nami tunapoomba, na kisha baada ya kuomba maelezo juu ya kutoa itaonekana katika runinga yako, na utaweza kutoa kadri ya vile Bwana amekuwezesha na kadri ya vile Bwana ameguza moyo wako. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi kubwa ambayo umetupa ya kwamba tunaweza kushiriki matoleo ya kubariki kazi yako na kusimama na kazi yako. Asante kwa wale ambao wametoa zaka, sadaka na hata matoleo maalum kwa ajili ya kazi yako. Tunawaombea baraka zako kulingana na neno lako, maana Bwana haughairi neno lako. Kulingana na Malaki 3, unabariki wale ambao wanatoa zaka. Tunawaombea baraka maradufu, tunawaombea ulinzi maradufu katika maisha yao. Nasi Bwana tunakushukuru kwa kila aliyetoa, tukiomba utawapatia hata nguvu zaidi ya kuweza kubarikiwa na kupokea baraka ili wakazidi kutoa kwa kazi yako. Uhimidiwe na ubarikiwe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki na husika katika kazi ya Bwana. Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo ametupatia kukutana kimtandao. Na tunashukuru Mungu na hatulalamiki kwa sababu bado kuna njia, kwa sababu neno haliwezi likazuiliwa. Kwa hivyo hata nyakati kama hizi tunaona ya kwamba neno bado linaendelea kusonga mbele na tunaendelea kulipokea, na tunashukuru Mungu. Kwa hivyo ningependa tukaweze kufungua Biblia zetu katika ibada hii ya Kiswahili. Ningependa tufungue Biblia zetu katika Zaburi 61. Zaburi 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitasoma Zaburi 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema ya kwamba, E Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo. Uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda.
Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Tukaweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu ambao Bwana umetupatia nafasi ya kuweza kukutana tena na kuweza kunena neno la Mungu pamoja. Ni ombi langu katika jina la Yesu ya kwamba Bwana, neno lako ambalo ni taa ya miguu yetu, neno lako lenye uwezo, lenye nguvu, neno lako Bwana likaweze kutuhudumia ndani ya mioyo yetu Mfalme. Naomba unitumie kama chombo kwa sababu ya watu wako Mfalme. Nao Bwana nawaombea mioyo yao ikafunguke, wakaweze kulipokea hili neno na lipate nafasi katika mioyo yao. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Ningependa kunena nawe na pia mimi mwenyewe nijinenee katika ujumbe ambao nimeuita kumtegemea Bwana kikamilifu kabisa kabisa, kumtegemea Bwana. Na maandiko ambayo tumeyasoma, Daudi alikuwa amelemewa. Alikuwa katika hali ambayo ni ngumu kufanya uamuzi wowote. Unajua kuna hali ambayo inaweza ikakupata, unashindwa utafanya uamuzi gani ama utafanya nini. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Daudi katika moyo wake alikuwa katika hali ambayo ni ngumu na alikuwa anafadhaika katika moyo wake. Na tunaona ya kwamba alikuwa katika hali ambayo ameinukiwa na mtoto wake mwenyewe ambaye amemzaa na akamlea. Na huyu mwanawe alikuwa anaitwa Absalomu. Alikuwa amefanya njama ili akaweze kumtoa Daudi katika kiti cha ufalme, yeye akaweze kuchukua hiyo nafasi. Na hiyo ni hali ambayo sio hali rahisi, sio hali ya kawaida, ni hali ngumu ambayo unashindwa utafanya nini, kwa sababu utapiganaje na mtoto wako mwenyewe. Kumbuka ya kwamba Daudi alikuwa ni shujaa wa vita, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kusimama na kupigana kabisa, hata huyu Absalomu si kama kitu kwake. Na alikuwa ni mfalme, alikuwa pia ni ako na majeshi ambayo ilikuwa iko chini yake, na angeweza kupigana vita na huyu Absalomu na ammalize. Lakini utapiganaje na mtoto wako ambaye umemlea? Kumbuka huyu Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepigana na Goliathi ambaye alikuwa amekalia Israeli miaka mingi. Alikuwa ameua simba, ameua dubu, na kuna wakati aliambia hata Sauli ya kwamba yeye mwana kondoo wa lile kundi ambao yeye alikuwa akilichunga, akikamatwa na simba, alikuwa anakimbia na anamfuata, anampiga na kumpokonya kinywani mwake. Akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Daudi aliua simba na akaua dubu. Alikuwa ni shujaa mkubwa wa vita, na unashangaa ukiangalia mambo hayo. Hiyo maandiko unaweza kuiona katika Samueli wa kwanza 17:34. Unaangalia upande mwingine, unamwangalia huyu Absalomu. Alikuwa tu na watu wachache. Alikuwa tu na watu wachache ambao walikuwa wamesimama na yeye, na unashangaa anawezaje kuinukia baba ambaye yuko baba kama huyo, baba ambaye anajua kupigana vita kweli kweli. Na kwa hivyo ingawaje Daudi alikuwa mfalme na pia alikuwa ni mtu shujaa wa vita, alikuwa tu pia ni mtu ambaye amejaa roho wa Mungu. Na kwa hivyo wakati alipima hiyo hali, wakati aliangalia hiyo hali ambayo ilikuwa inamkabili, hiyo vita ambayo ilikuwa inamkabili, akaamua ya kwamba hii vita ni ya kiwango kingine. Hii vita si vita hizi za kawaida. Hii vita ni vita ambayo inahitaji Mungu akaweze kuingilia kati, kwa sababu utapiganaje na mtoto wako mwenyewe? Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Daudi akaamua kuondokea, akaondoka, akaenenda katika milima kumtafuta Mungu. Akaenda kumtafuta Mungu. Na kwa hivyo sisi kama waaminio ama watu binafsi hivi, kuna wakati tunajikuta katika hali ambazo zinakaa ni kama unaweza Kuzitatua wewe mwenyewe, ama unaweza kuzitatua na nguvu zako ama na ujuzi wako mwenyewe. Lakini ni vizuri kujua na kuelewa ya kwamba kuna mambo mengine ambayo yanahitaji sana tukaweze kuenda na kupanda mlima wa Bwana na kuweza kumwambia akaweze kuingilia kati. Kama Daudi, sisi wenyewe tunapaswa kuwa na moyo ambao umejaa kupambanua na tukaweze kujua vita ambazo zinakuja katika maisha yetu na kutukabili katika jina la Yesu. Na kwa hivyo vita vingi ambazo uanga zinatukujia ni vita vya kiroho. Mara nyingi zile vita ambazo zinakuja katika maisha yetu ni vita vya kiroho, na tunahitajika kabisa kabisa kumtumainia Bwana ili akaweze kutuletea msaada wake. Na kwa hivyo katika mstari wa kwanza, Daudi katika hali ya kudhoofika moyoni mwake alisema ya kwamba, E Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikie maombi yangu. Na kwa hivyo Daudi alisema atamlilia Mungu. Alitaka Mungu ndiye akaweze kusikia kilio chake. Na tunaona ya kwamba anasema ya kwamba alihitaji msaada kutoka kwa Mungu na sio kwa mahali pengine. Yaani chanzo cha msaada wake ni Mungu tu peke yake. Na kwa hivyo alisema, mimi nitakulilia e Mungu, na akamsihi Mungu akaweze kusikia maombi yake. Na kwa hivyo katika mambo ambayo yanakuja katika maisha yetu, vita ambazo tunakumbana nazo siku baada ya nyingine, ni vizuri kuweza kumuita Mungu akaweze kutusaidia. Katika mstari wa pili tunaona ya kwamba Daudi anasema, toka misho ya nchi nitakulilia nikizimia moyo. Na kwa hivyo Daudi alimlilia Mungu, hakumlilia mwanadamu, hakulilia wale masuria ambao walikuwa nao wengi, hakulilia hata jeshi lake. Alijua atamlilia Mungu, na akasema nitakulilia kutoka misho ya nchi. Yaani siko mahali ninakuanga kila siku, siko katika nyumba yangu ya mfalme, niko huko milimani, lakini hata nikiwa huko katika misho ya nchi nitakulilia wewe Mungu, kwa sababu wewe ndiye uko na msaada wangu. Sitalilia pesa zangu. Daudi alikuwa na dhahabu kwa nyumba yake, lakini aliziacha ili aende akapande mlima wa Bwana, aende kutafuta Bwana kwa sababu ya jambo hili ambalo lilikuwa limemfika. Na kwa hivyo ninataka nikuhimize mpendwa, kuna mambo ambayo yatakupata, kuna mambo ambayo unakabiliana nayo, unapaswa kumtafuta Bwana. Unapaswa kabla ya kufanya uamuzi wowote ukamtafute Bwana, kwa sababu kuna mambo kufanya uamuzi ni vigumu. Na kwa hivyo ingawaje Daudi alikuwa ni mfalme, alijua ya kwamba yeye ni mwanadamu na ako na moyo ambayo unaweza ukazimia. Na kwa hivyo katika hiyo mstari wa pili anasema ya kwamba moyo wangu ukizimia, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Kuna mambo yanaweza kukufika, unakuta ya kwamba unajisikia ndani ya moyo wako umesononeka, moyo wako umezimia. Na kwa hivyo huu mwamba ambao alikuwa anasema ya kwamba siwezi kuupanda ni Yesu Kristo, huo mwamba. Na tunaona ya kwamba anasema ya kwamba katika mstari wa tatu, kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba Bwana amekuwa ni mahali pake, ni kimbilio lake, ni mahali pake pa kujificha. Amefanyika kimbilio. Ndani ya Mungu kuna usalama. Ni heri tukae ndani ya Mungu wakati tunakabiliwa na vita ambavyo hatuzielewi. Tukae katika Bwana, tukimbilie katika hiyo ngome. Na unajua ya kwamba ngome ni kitu ambacho kimeinuliwa, ni platform ambayo imeinuliwa juu, ambapo walinzi wanakaa mahali pale, na wakikaa pale wanaweza kuona maeneo mapana na marefu sana, na anaweza akaona adui kutoka kwa mbali. Na kwa hivyo Daudi alikuwa na mawazo, anaona vile Mungu amekuwa Ni ngome yake, ni mahali pake pa kujificha. Anajua Mungu anaweza akampigania na kumtazama. Na kwa hivyo mpendwa, sijui ni mambo yapi ambayo yanakukabili katika maisha yako ambayo unahitaji kufanya uamuzi kama Daudi. Pima kama Daudi, wekelea kwa ratili upime, uone hii si vita ya kawaida. Hata hii COVID-19 si vita ya kawaida, ni njama imepangiwa kuzimu ili kanisa la Bwana tusiweze kuja pamoja. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba Mungu, kwa sababu tunaendelea kuomba, atatushindania hatimaye, nasi tutakuja na tutakutana na tutamwabudu. Na kwa hivyo katika hiyo machache ambayo nimeweza kukuambia, ningependa kusema ya kwamba tunaweza tukajifundisha mambo kadhaa kutoka kwa Daudi. Nambari ya kwanza, wakati tunajikuta katika hali kama hizo za kutatanisha, hali ambazo ni ngumu, ambazo hatujui ufanye nini, tunahitaji kurudi, tunahitaji kuondokea, tunahitaji kusonga, tuache Bwana yeye aingilie na akaweze kutenda. Kwa sababu hiyo hali ilikuwa ngumu. Mtoto wako umemlea, unawezaje tena ukapigana na yeye? Ni ngumu. Na kwa hivyo ukaweze kuondokea na ukaweze kumtegemea Mungu kabisa kabisa, 100%. Na kwa hivyo Daudi alikuwa anasema ya kwamba wewe ni mwamba, umekuwa kimbilio langu na ngome yenye nguvu, adui asinipate. Na anasema niongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuufikia. Ninataka nikwambie ya kwamba huyo mwamba ni Yesu Kristo. Mwamba huo ni Yesu Kristo. Na ukisoma katika Zaburi 18, ningependa tusome katika Zaburi 18 tukaweze kuona huyo mwamba Yesu Kristo, tukaweze kuthibitisha huyo mwamba Yesu Kristo. Zaburi 18 mstari wa 30 hadi 31, Biblia inasema ya kwamba Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi za Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu ndiye mwamba na Yesu Kristo ndiye mwamba wetu. Huyu Yesu Kristo ni mwamba ambao ni thabiti, ni mwamba ambao hauwezi ukaondoshwa, ni mwamba ambao ni imara milele na milele. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba njia ya Mungu ni kamilifu, na ni nani aliye Mungu isipokuwa huo mwamba? Hivyo ndio hiyo mstari wa 31 tumesoma. Na Biblia inasema ya kwamba huu mwamba uliweza kuwastiri ama kuwashibisha maji wana wa Israeli, mamilioni yao ambao walikuwa jangwani, walikunywa maji kutoka katika mwamba huo. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza, ningependa pia tukaweze kusoma katika hicho kitabu Wakorintho wa kwanza, mlango ni yule wa 10, mlango wa 10 na mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba, samahani kidogo, Biblia inasema ya kwamba wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Tunaye mwamba. Hawa wana wa Israeli walikuwa mamilioni, walikuwa wengi, lakini huu mwamba tunaambiwa ya kwamba ulikuwa ukitembea nyuma yao, ulikuwa unawanywesha maji. Na kwa hivyo tuko na mwamba Yesu Kristo, tunaweza tukamtumainia, tunaweza tukamtegemea, tunaweza tukamkimbilia, tunaweza tukamfanya mahali petu pa kuweza kujificha. Wakati kama huu tunaamini ya kwamba ni huu mwamba ambao utatupatia ulinzi hata kutokana na hii ugonjwa. Ninashukuru Mungu wakati ninachukua simu ninapigia wapendwa hapa kanisani, nikiongea na wao na ninakuta wako salama, na ninasema kweli Yesu, wewe ni mwamba na wewe ni Mungu wa watu wako. Na kama hivyo tumesoma ya kwamba yeye Mungu ni ngao ya wale wote ambao wanaomtumainia. Yeye ni ngao yetu, Yeye ni ulinzi wetu. Na ukifuatililia hiyo hadithi ya Daudi, ingawaje iliishia vibaya, tunaona ya kwamba Mungu aliweza kusimama kwa haki na akaweza kumpigania Daudi. Kwa hivyo wapendwa, wakati kama huu, kama umefika katika hali ya kutatanisha, kama uko katika hali ambayo haujui ufanye uamuzi upi, ningekusihi ya kwamba ondokea, ambia Mungu, hii mimi siwezani nayo, ni wewe nimekuachia, vita hivi si vyangu, wewe ukanipiganie. Uwe kama Daudi, kutoka mahali popote ulipo, wewe ukainue sauti yako na ukamlilie Bwana, na Bwana ataweza kukubariki. Ningependa tu kukoma hapo, lakini ninajua ya kwamba tutakuja kukutana tu hivi karibuni, na Bwana akaweze kukubariki unapoendelea kulitafakari hilo neno moyoni mwako, na unapoendelea kufanya maamuzi bora. Usiingie katika vita za kimwili, na ile vita ambayo inakukabili ni ya kiroho. Wewe ingia katika panda kwa Bwana ukaweze kunena na yeye. Tunajua ya kwamba kupanda mlima ni jambo la maombi. Daudi alienda katika mlima wa Mizeituni akaenda kumtafuta Bwana huko, na kwa hivyo tukaweze kuendelea katika Bwana na Bwana akaweze kuwabariki. Ningependa tukaweze kuomba pamoja na Mungu wetu akaweze kutuonekania hata katika hali zetu zote ambazo tunapitia ndani yake, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa sababu ya neno lako. Nakabidhi Bwana watu wako mikononi mwako Yesu. Wakati kama huu ambao umekuwa ni mgumu, Bwana wa majeshi, ni ombi langu katika jina la Yesu, vita ambazo zinakabili watu wako siku baada ya nyingine, kwa sababu adui hakosi kuinuka wakati wote. Ninaomba ya kwamba wewe Bwana ukapatikane na ukaonekane wanapokulilia kutoka misho ya nchi mahali walipo Bwana, ukaweze kusikia kilio na dua, ukaweze kushuka na kuingilia kati. Yesu, wewe ni mwamba, wewe ni jiwe la pembeni, na wewe ndiye tunayekutumainia Mfalme. Naamini ya kwamba utatusaidia katika hali zetu zote, utakutana nasi Bwana. Tunasema ni asante. Bariki neno lako na utubariki, ikae ndani ya mioyo yetu na tukaweze kulitia katika matendo, ili tukaweze kupata baraka. Katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Shalom. Bwana akubariki sana. Amen.
Unabaki kuwa Mungu pekee. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, yeah. Ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako, kaskazini, kusini pia, naona ukuu wako, magharibi nako mashariki pia, naona ukuu wako. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega.